Right. Brothers and sisters, wadai kwa wadaiwa, ni mida ya page namba 3 kwenye Amplifier right now.
Ndio.
Millard Ayo hapa, Frida Amani pale mjengoni huu Clouds FM. Tunasikika of course kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Na tunatambua tunasikilizwa na watu mbalimbali, wa kariba mbalimbali, wenye mifuko mbalimbali, wenye kujiweza kwa namna fulani hivi.
Mhm. Na wenye kujiweza. Mhm.
Lakini pia kwa kipekee kabisa tunaomba kutambua kusikilizwa na watu ambao wanaepuka kumpuuza Profesa Janabi.
Mm.
Wanachama chao pia kinaitwa Chachawapro.
Chapupo. Hicho chama noma. Yaani wao wako na Janabi always.
Chama cha wanaomhusudu Profesa Janabi, Chachawapro. Wamekaa kama watu.
Hatari. Na mimi nimo humo ndani kwenye hicho chama.
Ni mida ya page number 3 right now. Yahya Njenge is in the building.
Yeah.
Bwana uko fresh?
Niko vizuri sana Millard pamoja na Tajiri Frida Amani.
Of course.
Ndio.
Yeah.
Tena kuanzia leo. Umetaja wewe, nimesikia raha sana.
Hiyo tajiri, kumbe kuna raha yake.
Kuanzia leo. Ukitaka kusogea mbele sema billionaire Frida Amani. It feels good, yeah.
Oh, lakini hamna kurudi nyuma hapo.
Sasa unataka kuniita nani?
Lakionea.
Kwa sababu si we staki.
Alfunea. Wala jambo kubwa zaidi tunafahamu kile ambacho kwa sasa kinaendelea. Timu nyingi zipo kwenye michakato ya mapumziko na wengine tayari wanafikiria namna gani wanauendea msimu ujao, sio tu Tanzania, hata katika ligi kubwa duniani tayari ligi zote zimekamilika. Kilichopo mbele sasa hivi ni tournament mbalimbali ikiwemo Euro, lakini kubwa zaidi ni mipango ya maandalizi kuelekea msimu wa 2024 2025.
Yeah.
Sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, rekodi zinaonyesha msimu uliopita kwenye vilabu 16 vya ligi kuu ya Tanzania bara ni vilabu vitano pekee ndivyo ambavyo vimefanikiwa kudumu na makocha wake kuanzia msimu unaanza mpaka unakamilika.
Mm-hmm.
Ni klabu tano tu. Klabu nyingine 11 walilazimika kwa namna moja ama nyingine kufanya mabadiliko katika mabenchi yao ya ufundi kwa sababu mbalimbali ikiwemo matokeo hafifu ambayo walikuwa wanaona timu zao zinapata.
Mm-hmm.
Timu ambazo zimefanikiwa kubaki na makocha wake ni pamoja na mabingwa Young Africans, wamebaki na Miguel Gamondi tangu alianza msimu mpaka akamaliza nao msimu. Timu nyingine iliyofanikiwa kubaki na kocha wake ni Azam FC ya Yusuf Dabo, ameanza msimu na Azam na akamaliza msimu na Azam. Timu ya tatu iliyofanikiwa pia kubaki na mwalimu wake ni timu ya KMC ambayo Abdi Hamid Mwalin alianza msimu na akamaliza na KMC. Timu ya nne iliyofanya hivyo ni Mashujaa FC ya kule Kigoma. Wao walikuwa na Mohamed Abdallah Baresi, alianza nayo msimu na akamaliza nayo msimu. Timu ya tano na ya mwisho kufanya hivyo ni JKT Tanzania ikiwa chini ya Malare 50 ambaye naye alianza msimu na JKT na akamaliza msimu akiwa na kikosi chake. Timu nyingine 11 kwa sababu mbalimbali zimekuwa zikibadilisha walimu mpaka msimu unamalizika, na ziko timu zimefundishwa hadi na makocha wanne ikiwemo timu ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo hivyo ndivyo uhalisia ulivyo katika ligi msimu uliopita. Sasa sababu kubwa ambayo nadhani kuelekea msimu mpya timu nyingi zinapaswa kupambana na hii kitu ni expectation, matarajio. Unajua sisi kwenye ligi yetu mara nyingi, Millard na Frida, hata timu inayopanda daraja msimu huu, ukienda kuzungumza na afisa habari ama kiongozi wa timu hiyo ukamuuliza malengo yenu msimu huu ni yapi, atakwambia tumepanda ligi kuu, lengo letu ni kutoa ubingwa.
Mm.
Timu nyingi sana ukiongea na viongozi wao watakwambia lengo ni kutoa ubingwa, pasipo kuangalia kwamba wana timu yenye hizo sifa za kuwa bingwa. Lakini utakuta target alikwambia tumeingia kwenye ligi, sisi target yetu ni ubingwa. Sisi wanaweka matarajio ya juu sana. Kama sio ubingwa, mtu ambaye atapunguza sana matarajio, basi atakwambia tunatafuta moja katika zile nafasi nne za juu. Kwa hiyo matarajio yaliyowekwa ni makubwa mno, na wanasema ukiweka matarajio makubwa basi tarajia disappointment kutokea.
Mm.
Lakini ukiweka matarajio madogo, ukipunguza matarajio kwa namna moja ama nyingine, ni mara chache sana nafsi yako kuumizwa, kwa sababu umeweka matarajio ya kiwango cha kawaida ama kiwango cha chini. Ndivyo ambavyo inapaswa kuwa. Sasa hiki ni kitu ambacho lazima vilabu vyetu vijifunze pia, kuweka matarajio ambayo yatakuwa yanashabihiana na uwekezaji wako kwenye timu. Kuna mifano hai, kwa mfano, nitakupa mifano miwili tu kwa ufupi.
Yeah. Yeah.
Mfano wa ukenda Hispania, msimu huu kuna klabu ya Girona. Girona imefanikiwa kupata moja ya katika nafasi nne za kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao.
Yeah.
Timu ambayo ilikuwa ikianza msimu ni timu ambayo iliyopanda daraja, ikiwa inaanza msimu wa La Liga haikuwa na matumaini makubwa.
Mm.
Lakini uzuri kwamba Girona, hata mwalimu wao nakumbuka anaitwa Michael, ni mwalimu ambaye katikati ya msimu, wakati ambao Girona alikuwa anaongoza ligi kule La Liga, aliulizwa kocha, msimu huu malengo yenu ni yapi?
Mm. Yeah.
Akasema sisi target yetu tunatafuta point zitakazotufanya tuwe na uhakika wa kubaki ligi kuu. Timu ambayo inaongoza ligi hiyo, mwalimu anakuambia target yetu ni kupata point zitakazotupa uhakika wa kubaki ligi kuu.
Yeah.
Maana yake ameshusha yale matarajio kiasi kwamba hata wachezaji wanacheza wakiwa hawajioni kama wana mzigo mkubwa mgongoni mwao.
Yeah.
Matokeo yake wakavuka matarajio yao, wamefikia stage ya kupata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Hivyo hivyo nikikurudisha nyuma kidogo, throwback mwaka 2016, msimu 2015-16 kwenye EPL, Leicester City msimu mmoja nyuma alitoka kuporomoka daraja, akarudi tena katika ligi kuu.
Mm. Mm.
Alivyofanikiwa kupata nafasi ya kucheza ligi kuu ikiwa chini ya kocha Claudio Ranieri. Kwa muda mrefu wanapiga kazi Leicester, ikaenda akawa wanaongoza ligi. Ranieri anaulizwa hivyo hivyo naye kwamba bwana, mipango inakuwaje msimu, inaonekana kama kuna upepo mzuri na dalili za nyinyi kuwa mabingwa zinaonekana.
Yeah.
Akasema Leicester City target yake ni kutafuta alama 40, 42, alisema alama 42 zitakazotufanya tuwe tuna uhakika wa kuwepo ligi kuu msimu ujao. Hiyo ndio target yetu. Mwisho wa siku wakavuka matarajio, Leicester akaenda kutoa ubingwa kabisa wa EPL. Kwa hiyo kuna namna ambavyo aliweka matarajio ya chini, lakini yale matarajio yakavuka. Kwa hiyo cha kujifunza kwa viongozi wa vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara, tushushe matarajio tunapokwenda ligi kuu, tushushe matarajio tunapoanza msimu mpya, tushushe matarajio.
Yeah.
Ukiweka matarajio ya juu, basi pia uwekezaji wako ufanane na hayo matarajio ya juu. Vinginevyo timu inaweza ikamaliza msimu imefukuza makocha watatu, wanne mpaka watano na bado lengo lisifanikiwe.
Mm.
Ni hayo tu.
Bana, umemaliza mzee wangu. Sawa sawa.
Sawa.
Bana, shukrani sana Yahya Njenge.
Shukrani sana.
Ameishi na sisi kwenye page number 3, right?
Oh yes.